But nakuwa na inner beauty.
Dem FB is beautiful home and away, lakini anakuanga na
Inner beauty. Urembo nje sinanga.
What do you mean?
I'm beautiful internal, not external.
Wewe ni beautiful ndani, nje hapana. Kwa nini? Na mimi naona tu wewe ni mrembo.
Ah, wewe unaniona kwa sababu unaniona macho ya mapenzi. I'm not beautiful sana.
By the way, naona mheshimiwa anafanya kazi nzuri.
Mheshimiwa mgani and I'm single taken for granted. Mimi hata sina mtu. Yeah, hizi zingine tu.
Unajua mheshimiwa ametegea.
Ha?
Mheshimiwa anasikiza by the way. Wewe sema tu saa hii mtakutana jioni. Mheshimiwa Mheshimiwa Alan Chesanga si unataka kusema anakulisha vizuri sana.
Akinipea chance siwezi kataa, lakini sasa ha? Ananilisha vizuri sana lakini siko sure kama ati siko fiti nyuma naye hakuna, sema ukweli niko flat tummy pia nyuma.
Naona mpaka siku hizi uko fiti sana.
Ati niko fiti. Why lying?
Yes, karibu sana Sulwe FM.
Thank you.
Watu ambao wanakusikiza, kuna watu wanakusikiza wanasema wao wanakuona tu mtandao Dem FB, Dem FB, Dem FB. Dem FB anatoka wapi?
Mi Western ni karibu yote ni kwetu.
Hmm?
Butere, Bungoma, Trans Nzoia, yes.
Sasa sikuwa specific jamani. Wewe toka kila mahali, kuwa specific tu. Useme mimi natoka.
Si kwanza nasema Butere ni main home. Bungoma ni mimi mwenyewe nakaanga huko juu ya ujanja ndogo ndogo, wazazi wasijue mishoni zangu za maisha. Alafu Trans Nzoia place inaitwa Sihendu.
Sikhendu hapa hapa hapa.
Sihendu huko Trans Nzoia natoka huko. Yes.
Unajua kuna shule hapa inaitwa Kabwefwe Boys.
Sasa mimi nilisoma KBF Primary juu siku perform vizuri kuenda KBF Girls.
Na mimi nilisoma Kabwefwe Boys.
Oh, no wonder unajua boys wa KBF Boys walikuanga handsome juu walikuwa na uniform brown. Sasa tukujuanga uniform ndio mali ama wanaume wa shule.
Sasa uniform na wanda zinaingiliana wapi?
Sometimes uniform inaweza changia. Unaona ukivaa uniform brown at least unaona pia uniform ni handsome kukuliko.
Unajua ulibakia kidogo kwa shemeji yangu. Kidogo sana.
Shemeji how? How? How?
Geoffrey.
Huyo ni kijana mdogo. Me I don't deal with young men.
Ah.
Yes.
Wacha kukana Geoffrey jamani.
Geoffrey ni mali safi, yes, sijakataa, but ni kijana mdogo. Mimi sasa sitaki kudate wanaume below 35 years. Wananisumbua.
Ai.
Nataka mtoto wangu wa kwanza anaita baba yake babu, ndio at least hakuna discipline ya mzazi. Nyinyi vijana wa sasa tunawapea moyo mnatuacha. Yes.
Lakini karibu sana, unafanya kazi fiti.
Thank you.
Majamaa walisema tafadhali make sure Wednesday, unajua Wednesday inakuanga siku ya mademu.
Yeah.
Make sure Wednesday umetuletea DEM FB akuja tuongeleshe. By the way, unajituma, unafanya kazi fiti sana.
Thank you.
Unajituma. Yaani ile energy yako sana inabamba mademu na unawapatia moyo sana.
Yes. Yes.
Kitambo ulikuwa player.
Nilikuwa player.
Ulikuwa player, maboli, ulikuwa na maboli hapa na pale.
Yes, nilikuwa player.
Kwa nini ukaacha mambo ya football, mambo ya ball?
Nilikuwa player wa football kitambo, nikawacha but sijaubacha kukuwa player. Sasa mimi ni player wa mapenzi. Sasa bado ya kucheza iko. Nilikuwa kitambo football hata. But sasa
Watu wenye hawakujui maybe ulikuwa unacheza timu gani?
nilianza na Trans Nzoia Falcon.
Trans Nzoia Falcon. By the way, ili.
Kaenda Premier League. Nikatoka Trans Nzoia Falcon nikaenda Bungoma, Sangalo.
Bungoma Queens.
Yes.
Unajua Celestimatic mwenyewe?
Nilikuwa captain huko.
Unajua Celestimatic mwenyewe?
Na nawajua wote.
Machio Robert.
Wote nawajua.
Kwa nini ukaacha football?
Sasa kusema ukweli niliacha football kwa sababu mimi ni mumbea. Mimi napenda mdomo. Sasa mdomo na miguu haitaendana. Siwezi fanya vitu mbili, mguu iko active na mdomo, sitakuwa mlemavu. Sasa ni ngumu.
Kwanza kwa mademu.
Unachukiwa kidogo unapendwa. Lakini mnajuanga hakuna maana nichukia. Wote wananipenda. Ni ile tu kidogo chukia juu lakini kindani ndani wananipenda kama kawaida. Ni ile tu kwa industry wewe sema uko na haters, juu wewe mwenyewe utajitundia haters. Watu wanakupendanga tu.
Yes.
Ni ile unapatanga wanakurekebisha. Uzuri ya fans. Fans akikuona umefanya kitu fulani, anakuambianga tu wazi umefanya, si ati wanakuchukia, they love you.
Yes.
And mimi mafans wangu wako hivyo, wananikutanishanga kwa comments, wananipashanga ile proper. Yes, so kwa industry ya mademu kwanza ni ngumu. Unajua kwa industry ya Kenya mademu tuko wachache. Kitu ya kwanza wanawake wengi wanasemanga vitu zingine ni ya wanaume, hakuna kitu cha mwanaume.
Yes, by the way.
Hey, juu hata sisi wengine tuko head kwa mafamilia. Juu mfano mimi ndio ndaoa, ndakuwa the head. Mwanaume mwenye atakuwa chini yangu yeye ndiye atakuwa neck, yani shingo.
Yaani unamaanisha wewe ukiolewa wewe ndio utakuwa
Mimi alimari alot olewa, mimi ndio ndaoa.
Ah, acha mchezo.
Yes. Natafuta pesa ndaoa.
Yes.
Unajua sasa hiyo usiku hiyo ni kukuwa sponsor.
Si kukuwa sponsor, me, I want to get money so that I will marry even two men.
Ama kukuwa mama.
Unajua nowadays wanaume nyinyi mnasumbua. Mwanaume anaweza oa bibi ya pili lakini hataki bibi ya.
Na sasa mwanamke unakuwaje na mademu wawili? Si nafaa mwanamke unakuwa na demu na bwana mmoja. Sisi ndio nafaa tunaruhusiwa tunakuwa na wanaume zaidi hata wanawake watano.
Unaona vile mnaruhusiwa, wanasema support your man, what a man can do, a woman can do extra better. Wewe ukikuwa na mademu wawili mimi nakuwa ukikuwa na mademu wawili mimi nakuwa na wanaume watatu. Tupatane tu finali. Hakuna sasa kuspare mtu ati oh. Na ndio naambia mademu. Hii 2024 saa hii mtu mwanaume akikukosea usi move on. Ati mimi just move on. Tuweke WhatsApp group, tuchambe hiyo mshenzi. Hakuna kuspare wanaume. Others kwa WhatsApp group.
Sawa Dem FB shikilia hapa. Naona umetembea na jamaa hapa. Labda pia ongea tuambie nani.
Huyu jamaa wa kitambi. Ni beshte yangu tu wa kitambi. Yes.
Ama huyu sasa ndiye amechukua nafasi ya Mweshi.
Achukue nafasi ya mwisho na yako na kitambi na hana gari. Hiyo ni failure. Huwezi kuwa na kitambi na huna gari. Huyo hata hawezi kaa kwa Sambaza, lazima atulipie kiti yake.
Yaani mtu ako na kitambi wewe huwezi kubali.
Mtu wa kitambi bila gari huyo si sponsor, huyo ni failure. Kitambi ni ya watu wako na pesa. Unakaa kwa Sambaza na kitambi, unajaza kiti ya watu wengine umekaa kwa Sambaza.
Unajua venye watu wa kitambi wako na mapenzi wewe?
Ati mapenzi kama shindwe.
Kina Kasipul.
Kitambi bila pesa ni kama gari bila dereva, haisongi.
Karibu sana bro.
Thank you very much.
Labda mwenye anakusikiza maybe hakujui.
Kwa majina ni Andrew Mwiko kwa kila mtandao. Kitu ya kwanza nataka Demo FB aelewe kitu moja. Kitambi na mimba zote ni bidii ya mwanaume.
Na pesa. Hakuna cha nini ya kitambi, kitambi. Pesa, money, money, money.
Kuna maisha mawili, kuna maisha ya off social media na kuna maisha ya social media.
Yes.
Gani iko sawa? Kitambo ulikuwa player, ulikuwa unacheza mpira. Sasa hivi una create content. And kila time uko live, na kuonanga live TikTok, uko FB, uko wapi?
Man.
Maisha gani una prefer?
Maisha ya ukiwa live, ukiwa ndani ya umbea, mbona ninyamaze?
Maisha
Hiyo ndio life mzuri.
si mimi nafikiria hii maisha ya mtandao kuna watu wanakutusi, kuna watu wanafanya nini?
Si ndio mzuri? Yeah, kukutusi ndio mzuri. Kenya kila mtu mti wenye matunda lazima upigwe tu mawe. Pa. So mimi napenda kupashwa sana juu mimi pia ni mbea. Siwezi nyamaza juu nikinyamaza nitakonda vibaya. Yes.
Sasa umesema maisha ya kuwa online una prefer and
Naipenda sana maisha ya kuwa online. Juu ndio mtajuaje kitu na trend kama tutawapea umbea? Juu maybe nyinyi kwa radio mna features zingine. Sisi unajua huko nje tunawachilianga juu hakuna mwenye amelimit, hakuna rules huko nje.
Na kuna by the way, kuna maisha ya social media. Okay, wasa wanakupenda, lakini saa hizi saa hii huwezi kuambia wanakupenda.
Yes.
Kuna ile maisha maybe for example umetoka juzi tumekuwa na jana by the way nimekuwa na kwa mazishi ya Brian Chira na watu walichanga pesa ikafika over 10 million kama sijakosea na vitu mingi sana. Kwanza nasema congratulations, jana mlikuwa huko mkasupport mkatuwakilisha.
Yeah.
Wewe unaonaje hii life ya mtu anakufa ndio watu wana show up?
But si mbaya, but for me siwezi blame watu ati juu kuna watu wakikufa watu wana show up, lakini hii ya Chira nayo huwezi blame watu because watu walikuwa walimchangia akiwa hai, na pia si ati ikimaanisha mtu akikufa tusichange. Unajua hapo watu ndio wana misunderstand.
Juu watu wameongea sana.
Sasa watu wanataka mtu akikufa tuwachane.
Watu wameongea sana. Kwa nini nyinyi mna kama
But akiwa hai pia watu wali come through, mabeshte yake walikuwa wali come through wakamchangia, wakamlipia rent. Yes, so akikufa tungemwachilia.
Hey, hiyo ni sawa sana.
Unajua watu wako na beef kwa sababu watu walipenda Chira sana. Na vile watu wako na wivu juu power ya TikTok. Sasa watu wengi wako na wivu.
Nimeona, nimekuelewa sasa.
Yes.
Lakini sasa wewe unasema kwamba mtu akikuwa hai, kama ako hai. For example
Bali nikuulize swali, wewe ukiwa hai mbona tukuchangie na uko na miguu ya kufanya kazi? Tunachangianga mkufi kwa sababu hawezi amuka.
na sasa mtu amekufa 10 million ataipeleka wapi?
But sasa akiwa hai si alikuwa anafanya kazi. Tunakuchangia aje na Kenya kila mtu ana struggle. Na hiyo 10 million si ati watu walikuwa wanatoa 1 million, watu walikuwa wanatoa 10, 20, 200, kidogo kidogo hujaza kibaba. TikTok wako na cooperation ameshikana kama nini?
By the way kuna okay, nataka uongeleshe msichana mwenye ako kwa social media, ako kwa FB, ako kwa Twitter, ako kwa X, no, X no Twitter, ako kwa IG na ajui kutumia hii mitandao.
Yes.
Anatumia mitandao ya X kwa njia mbaya. Labda uongeleshe huyo msichana mwenye ako nyumbani anakusikiliza, ako tu FB, ajue afanye nini FB, ako TikTok. Kuna venye wewe una create content unapata do kutokana na hizi vitu. Msichana unaweza mwambia nini?
Kitu ya kwanza wajitume. Unajua many ladies they are lazy. Wasichana tu huku nje wanataka pesa ya wababa. Ndio maana siku hizi sisemi vibaya, but wababa wanatunza wasichana kuliko serikali. But hakuna kitu mzuri kama dem kukuwa na your own money. Pesa yako hata kama ni kidogo kama dem, yuko nje nakupea kibali.
Yes.
Mimi hata nikiwa na 200 naweza ongelesha mwanaume kitu nataka. Sitaki kujua ni millionaire.
200. 200 ongelesha mwanaume, 200 ongelesha mwanaume ako na pesa.
200 peke yangu. Pesa yangu 200 ninaweza pasha mwanaume kulingana na jinsi alivyo, kwa sababu ni pesa yangu hajanipatia. So for the ladies, any kazi hata kama ni mjengo ifanye. Kitu yenye unaweza fanya iweke tu bidii. Weka tu effort juu kwa mtandao, yes, watu watakupasha. Hakuna celeb atukana, hata Diamond wanampashanga na yeye ni legend.
Yes.
So once umeingia kwa mtandao, jua kwanza uko kwa bara mbili ya kupendwa na chuki. Ni wewe upambane naye because hata siwezi fanya uache kitu unataka. Mimi hata wanipashe waruke juu ya miti, wapande juu ya flyover, wapige somersault, my friend, siwachi until I make it.
Haya, acha sasa tuongeleshe mwanadada mwenye ana plan kuolewa na ajui aolewe kwa.
Mwenye ana plani kuolewa kwanza, kitu ya kwanza asiolewe saa hii.
Acha nimalize, acha nimalize. Acha nimalize. Kuna mwanadada fulani ana plan kuolewa na ajui aolewe kwa maana okay, wewe unajua bado hujaolewa. Lakini kuna venye najua wewe uko selective sana. Juu ulisema wanaume wa brown hapana.
Yes, I'm selective. Siwezi olewa na mtu kama wewe na wewe ni chiwawa. Sasa watoto wanakaa lazima nichague. Sasa kwa hii relationship yetu nani atakuwa dem kama sio wewe na sura yako?
Mimi ni chiwawa sasa.
Wewe ni brown.
Okay, mwanaume brown huwezi kwa nini?
Eh?
Kwa nini unataka mwanaume?
Wanaume wa brown wanakuanga na umbea na kaumama, ndio maana tunawaitanga chiwawa. Juu kitu ya kwanza kudate mwanaume brown ni kama kupanda miwa karibu na primary. Wasichana ni wengi juu ya sura. Sasa siku hizi tunajuanga tunaenda na wanaume wa brown 99% wanaanga do, ni kufake life na hawana kakitu. Hao masurambe ndio wako na pesa na wako na wako nayo, lakini yeye ni chiwawa tu mwenzako.
Otile Brown ana pesa.
But 99% ya wanaume chiwawa hawananga kakitu, but wako na sura na wako na maringo juu wako handsome.
Okay.
Nowadays wanaume wanawake, we don't go for handsome. We go for money na hiyo volume nyingine yenye iko mahali pale.
Wewe sasa unataka kuenda kwa pesa, unataka kuolewa ukuwe na
Mimi pesa, acha nikwambie, mtoto wa tajiri. Mtoto wa tajiri anabebwanga na kila mtu. Hey, once you have money, watu wanaangi kama mtoto wako ni sura mbaya, lakini hata kama una pesa na hii sura mzuri, ukizaa mtoto watu wataonanga tu wako na kama makamasi ni kachafu nini wakataki juu hauna pesa. But when you have money, hata ukizaa katoto keusi kama demu wa Facebook kama kanafanana kima, watu wanakapenda juu pesa ya wazazi yake.
Mwanaume mfupi?
Yes. Ah, mwanaume mfupi siwezi date mwanaume mfupi juu akili iko karibu na makalio, huyo ana overthink kama mende. Yeah, mwanaume lazima ukuwe tall kidogo. Juu stima ikipotea una change bulb. Imagine mwanaume mfupi lazima mweke meza ndio asimame hapo juu. Yes.
Mwanaume mrefu?
Tall. Na si hawa tall and dark and handsome. Mwanaume tu lazima ukuweko mrefu kwa dem kidogo. Ndio tukikuomba pesa tunakuangalia hivi, tukuangalia hapo hivi tunahitaji do. Yes.
Okay, the right age ya msichana kuolewa ni gani?
Hakunanga cha right age, but inakuanga make it fast as a lady ndio uingie kwa relationship.
Yes.
Unapata ngine wengine wanakuambia, "Oh, relationship ni stress, hatuwezi olewa na mabwana zenyu. Nyinyi kama mmepigwa mmepigwa." Unapata mtu anakuadvise ati aje hujaolewa. Ni mwa Facebook huko miaka ya kuolewa na hujaolewa.
Yes.
Olewa. Na sema mwenye anakuadvise yako na mapenzi amepigwa mangumi kwa hiyo ndoa. So, for me is advice ladies, jipange kwanza before uingie kwa ndoa.
Yes.
Ndio watu waache kuzaazaa kama panya, zaa na bajeti yako. Juu tajiri ajuangi bursary inapeana Kenya. Kwa sababu tajiri, mata hujashajiuliza mbona tajiri uzaa watoto wawili? Na anapata millions of money because anaenda na budget yake.
Kwa nini?
Yeye anaona hata watoto ni wengi na ni millionaire. Alafu kuna idlers hawana kazi. Kazi ni kusupply watoto kama panya. Anazaa akisema Mungu atakuja na sahani yake. Kwa hivyo ulizaliwa ulibeba sahani.
Hapana.
Mbona wewe uzae saa hii ukisema ati oh, Mungu watoto wangu atakuja na sahani yake. Kwa hii life ya saa hii na hii uchumi ya saa hii, na nashukuru president kwa kupandisha tax kwa sababu tujitume kutafuta do, watu wazae na bajeti yao.
Unashukuru kupandisha tax.
Asa, hey, mimi napenda president sana kwa sababu anafanya na kuwa na bidii ya kutafuta do. Uchumi ikienda mahali pake, hii mambo ya kwenda kwa supermarket na 1000 naandika kila kitu kwa simu kupiga hesabu isipite. Hiyo umaskini nataka iniondokee. So kwa life ya saa hii ni demu akuwe na pesa yake. Have your own money ndio ingie kwa relationship.
Yes.
Vitu kama pamba si ya kuomba mwanaume. So mwanamke anataka kuolewa, tafuta yako pesa, usiende huko mwanaume anakuuliza kila wakati, what do you offer? Wewe kama mwanamke, what do you offer? Juu wanawake wengine wanagomanga kwa ndoa kwa sababu ya umaskini, anapigwa tu hawezi toka. Kwa sababu unajua akitoka hapa anajua nani atampeanga do. Kuwa na pesa yako mwanaume akurespect.
Na tuseme for example mwanaume mtulivu. By the way, unajua wewe uwezana mwanaume mtulivu, mwanaume amenyamaza. Mnawezana kweli? Mwanaume anaanga maneno tu yani. Na wewe uko wewe kuongo. Hey.
Mimi mwanaume mtulivu si shida, lakini pesa mfuko ikuwe inaongea ama banki na shout. Si ati ukuwe mtulivu na huna kitu.
Kuna mwenye ameuliza DEM FB akikuwa mdogo alikuwa aje?
Mumbea.
Tuchoree picha. But primary
Nikiwa mdogo, sikia. Baba yangu alikuwa ananitanga. Baba yangu alikuwa ananitanga, unaona hii ndege ya kupanuanga mdomo inaitwanga kasuku.
Kasuku.
Yes. Unajua kuna siku nimekaa hivi na baba yangu kwa nyumba na akaniweka sellotape hiyo kwa mdomo ndio ninyamaze.
Ah?
Yeah, alinifunganga nikifika hivi mpaka ninyamaze hivyo nyumbani nikiwa mdogo.
Hiyo ni nyumbani ama? Nyumbani pia unyamazi?
Sikuwa nanyamaza.
Shule.
Shule nilikuanga noise maker mpaka kuna siku nakumbuka siku attend niliua morning preps nikaandikwa akasema echo yangu ilikuwa inapiga kelele class.
Olina mzuzu.
Yes. Nilikuanga tu mbea kwa maisha. Kama ndio maana sinaanga nyuma juu mdomo na makalia ziendani. Anajua nampenda. Unajua babangu ni very young.
Anasikiliza.
Babangu ako na 42 years na babangu anapiganga luku.
Luku.
Babangu nikitembea na yeye hivi wanamuitanga ni boyfriend yangu. Babangu ako ushago lakini anavaa J4, anavaa Air Max, anavaa Air Force. Hakuna babangu kiatu yenye hana. Na ushangi viatu vile wa mama ushago anaoshanga wazee viatu na hizo mashangwe za kuoga, hizo makamba za neti. Babangu anaosha viatu na foam. Ni ana struggle hivi lazima wazazi yangu akuwe happy.
Babaka avae kitenge kama mimi.
Avae kitenge kwani akaenda kuimba kwaya. Babangu nikimpata na kitenge.
Eh.
Hey, hawezi vaa kitenge. Na niko hai na ananipenda sana. In fact babangu aliniwekeanga jina ya Golden Daughter nikiwa mdogo, Golden Daughter. Because niliambia my dad, mimi ndo change kwetu. Lazima tukue millionaire.
Yes.
Huwezi zaliwa maskini na ukufe maskini, itakuwa ni faili. So wananipenda because I support my parents.
Yes. Na by the way wanachukulia aje venye anakuwa na kwa mitandao kwa kila mahali?
Baba yangu ni fani mkubwa sana.
Uko na kazi pool.
Sikia nikwambie, baba yangu ni supporter. Juu kuna time nikipiganga clout chase nikisema nataka nipe Chira friendly match. Babangu aliona na akanitumia screenshot. Akasema, "Hai mama, usipeane hii friendly match saa hii." Nikashindwa, kwani mzee pia anataka nipeane baadaye. So my dad ni my best fan na ananipenda sana. Yes. Because kando na umbea, anajua mimi ni mtu wa maana kwa familia.
Yes. Anajua tunaongea lakini si venye unaongea.
Anajua naongea na stendi juu I'm sure baba yangu anajua saa hii I'm purely virgin, but yeye hajui kama niko secondary virgin, hajui, but anajua I'm purely. Juu anajua nimejitunza, mimi si mtu wa kucheza cheza na wanaume, my dad anajua hivyo. Na niliambia babangu mwanaume mwenye nitamletea hivi, hiyo siku governor atakuja benchmarking. Home.
Lusaka kama anatembea.
Natembea. Siku ndaletea babangu son in law hivi, I swear. Huyo mwanaume mwenye atamiti na babangu, mimi siwezi kutana.
Na sasa kama hutaki kuolewa saa hii na kina natembea.
Sitaki kuolewa sahi because I don't have money. Sitaki kukuwa beggar kwa ndoa.
Ukipata saa hii pesa unaolewa saa hii saa hii.
Nikipata pesa siolewi. Na mimi first of all, nikipata pesa najenga wazazi yangu. I want to get married when my parents are happy.
Ara.
Sitaki sahi wazazi yangu sasa enda kwa choo ya one touch yenye waangalii nyuma wajuu kuflash. Wazazi yangu wanaenda kwa hizo machoo ya ushago yenye wanamala chini na masamani. Si niende niolewe, mimi mwenyewe nifurahie ndoa na wazazi yangu wamepitia. Mimi nataka nikiolewa, wazazi yangu nimewajengea nyumba yao, wako na gari, wanaishi unajua kuna level wazazi wanafikanga, wanachoka kuinama.
Yes.
Mzazi anafikanga mahali magoti na tetema kama ngoma ya Diamond. Tetema kama umepigwa radi. Unapata mzazi hapa na susu but anatetemeka magoti. So mimi nataka wazazi yangu niwaekee hiyo choo ya kukalia comfortable. Ndio wazazi yangu wasitetemeke sana. Mimi nataka kukaa na wazazi yangu mpaka wakuwe shosho. Na yani hata Mungu kama atawachukua achukue kama last born yangu ako 30 years. Nataka nini? Nataka waishi comfortable life.
Waishi comfortable life.
Mimi siwezi olewa niende kwa bwana. Mama yangu ananiomba 200, lazima niombe hiyo kondoo inaitwa bwana. Ndakuwa nakaa hivi kwa ndoa mama yangu hata before niombe, ndakuanga na end month nawekea salary.
Sasa Sasa kitambo mlikuwa mnaita wanaume mbuga. Sasa hivi umefika kwa kondoo jamani.
Wanaume tu, nyinyi wanaume hata si, nyinyi wanaume tu ni vitu zingine hata sasa tuongelee. Juu mmetuchosha kama wanawake. Kama ingekuanga na power ya mimi kukuwa mwanaume ningekuwa.
Sikhendo.
Na wale wanafunzi wa secondary si mbaya juu wananitafutanga, lakini mimi sitaki kuishi umaskini. Nilizaliwa na nimepitia mashida mingi.
Unataka kusema sikhendo kuna sikhendo kwani mtu wa sikhendo ni maskini?
Sitaki kwa ndoa pia nipitie. Wako tu naye, lakini mimi nasema kwa hii life ya saa hii mwanaume make it. Na pia wewe make it.
Ama ungependa kuolewa na nani? Na tribe gani?
For me even now unatamani kuolewa na Nigerian men.
Tena.
Yes, maakta sana sana.
Nawapenda juu ya hiyo body. You know me, I love some mwanaume mwenye ako na body because mimi mwenyewe niko na kakiuno kadogo kama joint ya miwa. Sasa at least I need a man.
Eh?
Sitaki kuolewa na mwanaume mwenye tukitembea tunakaa brothers. Ama tukienda mahali tunaitishwa ID. Nataka mwanaume mwenye tukienda naye restaurant wanafikiri ni Parents Day, baba na mtoto, kumbe ndio bwana.
Na hujasikia Steve Simple Boy ako single? Steve Simple Boy ako single.
Kama huyo alifind kwa stage akiperform, mimi na yeye kwa nyumba tafanya nini?
Guy. Wewe uone Steve Simple Boy anapelekwa date na Betty Kyallo.
Hata mimi nilipelekwa na senator. Yeah. So mimi sitaki mwanaume mwenye ni mdogo. Nimesema nataka 35, watu wenye wamekomaa wamemature. Mwanaume akuwe na pesa juu pia mimi natafuta pesa yangu, sioleki saa hii nang'ang'ana. Ndaoleka after 5 years. Kama nime make it.
Na mwana after so tuseme 2020 2029.
Hata 2030 mimi kuolewa maybe siku za usoni.
Una haraka na maisha.
Yes, ama nipewe advice na daktari aniambie vile kunaenda unaweza kosa mambo na familia mapema ndio best. Lakini saa hii kuingia kwa ndoa maybe niingie kwa wenyewe kuona vile wanagombana ni solve issue na nitoke. Niende kama advisor.
Na unajua by the way kuna unaweza fanya hivi na by the way mambo inafika mahali unajua mapema ndo best by the way.
Hakuna cha mapema ndio best, hakuna cha mapema ndio best. Mmefanya siku hizi watu wengi, mtu anafika 18 years ashatafuta familia anawachwa. Yes. Mimi nayo sitaki, see not now, not now.
By the way, tangu sasa okay, nataka sasa turudi kwa mambo ya content creation. Ulianza siku gani ku create content?
Amelia, umbea naye naweza sema nilianza kitambo, but nilianza yeah, I think ni mwaka yangu ya pili kwa industry.
Mwaka gani? Mwaka wa pili.
Yeah.
Na ukikuwa mdogo ulikuwa okay, ukikuwa mdogo ulikuwa uliwahi jua utakuwa like ukuwe celeb hivi kila mtu akujue Kenya?
No, kwanza in fact nilikuwa napenda MC Tricky nikiwa high school. Nilikuwa nampendaga juu MC Tricky kwa stage. Wewe chali ni mnoma.
Na umefeel aje kukutana MC Tricky face to face?
Nimefeel vizuri paju tunafanana akili, but MC Tricky kwa umbea kwa engineer yake, MC Tricky kwa akili yako juu kimasomo, but kwa content MC Tricky ni fire moto.
Mnafanana akili, MC Tricky ni engineer.
Kwanza stage hii kuchekesha watu kuanzia saa 9 mpaka saa 10. We, stage si rahisi.
Si mchezo.
Yes. So hapo na respect MC Tricky sana.
Imagine by the way wanasema fanya bidii mpaka ukutane na icon wako akuwe workmate.
Ule mwenye unasemanga ati you are mentor, oh this is my mentor. Mimi na MC Tricky nilikuwa nampenda juu MC Tricky alikuwa anapiga show za Churchill na anapiga 1 hour na kuchekesha Wakenya na hii uchumi ni ngumu. So nikampendanga, nikatamani kutana na yeye, but sasa hii na work na yeye kwa show yake.
Apart
By the way, MC Tricky pia ako na show yake.
Yeah.
Yeah, anaipiga show yake.
Apart from baba na wazazi wako, watu wa karibu, marafiki, marelative wanachukuliaje kazi yako? Wenye wanakuona kwa mtandao.
Kitu ya kwanza niko na Bungoma. I have my best friend, hata mimi nimuita kama mzazi, anaitwa Smith Boy. Yeye sasa ndiye aliniguza kicareer.
Smith Boy.
Mahali nimefika hapa, kama Smith angeingilia kati, I don't know kama ningekuwa Nairobi. Because Smith Boy ndiye amenilipia rent Nairobi full year. Na food na nguo.
Smith Boy ni nani? Smith Boy yani?
Smith is my friend. Yeye alikuwa fan. Smith tulipatana.
Anakulipia rent hivyo hivyo tu.
Alinilipia 1 year. Na haja niitishe hii kitu juu Smith anaendeanga wasichana wenye Smith anaendeanga wasichana wa high class. Mimi bado kwa hapo kwa high class bado sijafika. But Smith ile wasichana wake, basi hata wasichana wake, bibi yake ako high class.
Na Geoffrey na sisi mimi nafikiri Geoffrey ndiye alikutoa.
Sina kuambia kwanza mwenye ameleta Nairobi ni Smith Boy.
Exactly.
Yeah, kwanza Smith Boy alikuwa mwimbaji wa gospel.
Yes.
Hata mimi ndio nilifanya kuimba because alikuwa amefocus kuniinua kimaisha. Kuishi Nairobi si ngumu na hii uchumi ya saa hii ngumu. Na saa hii Nairobi ukikaa kwa mtu atakwanga na kuimbia ngoma ya kila siku uende. Anakuambia tu kwa ngoma, anamkanga asubuhi anafagia akikwambia tu uende. Yes, so nikianza content nilianza na Chofri. Napenda Chofri sana. Mimi humpenda sana.
Hata ako single.
Chofri anakuanga tu single, ina depend na climate na time. Na mimi tunaombeanga Chofri ni apate dem mzuri. Juu wasichana wanapata wanamsumbua. Wanamchanganya akili, wanamsumbua. Mimi naombea Chofri apate tu dem mzuri.
Sasa wewe ni dem mzuri tu. So kwanza si wewe ni dem tu mzuri jamani.
Wewe takuweka ngoto. Sasa kitu ya kwanza mimi napenda Chofri, nilianza naye content ya kwanza.
Yeah.
Tukapiga hata hii jina ya Dem FB katokea kwa kwake. Juu alinipea part nyingine hapo naoma na nikapiga mimi yeye na Sokoto. Nikiwa shule ndio nikang'ang'ana mpaka nikaingia Churchill. Yeah, so lazima ni appreciate Chofri alinishika mkono. Yeah.
Sasa umesema Smith Boy, nini kina Chofri au ndio walikuinua. Na apart from them sasa, okay, relative wako anachukuliaje? Labda kuna anga amekupigia sema unafanya aki unaongea sana, punguza.
Akinipigia naongea sana, make sure anani finance.
Juu ukiona kina Smith wanaingilia kati, lazima kuna mahali pia familia ilikuwa haikunipea support penye nilitaka. Yes, walinisupport, but imagine mtu kama Smith Boy, si ukoo yangu, anaishi Bungoma. Nikisema naishi Bungoma pia nasema kwa boma ya Smith. Because mimi kama nimekuwa mtoto wake. Imagine Smith Boy alinishika mkono na yeye alikuwa stranger.
Yeah.
Yeah, yeye ni stranger nilipatana.
Mlikutana wapi na Smith Boy?
Smith Boy alinitafuta nikitoka Churchill show. Alikuwa ananitafuta hiyo wiki sana.
Time Chache alikuja Bungoma.
Tukapata Time Churchill alikuja Kakamega.
Oh, Kakamega.
Nikaenda nikapiga show. Smith Boy alikuwa kwa audience. But yako nipata. Akakuja backstage kama nishatoka. Nikakuja nikapiga show ya Hoja.
Yes.
Nilipatania hapo na Smith.
Hoja huyo, Hoja Bungoma huyo.
Hapa Smith tulipatana nikirudi shule, akanitext, akaniambia mimi nilikuwa college.
Shule meaning? Yes.
Akanipigia simu akaniambia mimi naitwa Smith Boy hivi na hivi, na hiyo siku akanitumia 500. Kimoyo moyo na karoka kangu kwa ofisi nikasema sio chali yako na pesa na yako Bungoma. Karibu ni mtongoze, shetani naye ni nani? Nikaweka break. So akakuanga ananiambia ukikosa kitu niambie. Nikaona guy huyu chali na sasa hii mwanaume ukikosa kitu kimwambia lakini lazima utalipia. So nikaanza kufanya more research about Smith.
Yes.
Nikakuja nikapata Smith ako na roho mzuri na anaishi na orphanage kwake na anawa finance na do zake. So nikaanza kuassociate na yeye.
Yes.
Tukipatana na yeye face to face, yani man to man, ilikuwa kwa show ya Hoja. Kuna show tulikuwa naye hapo ya Hoja local. Na hiyo show alikuwa amepanga after kupiga show by day sikulipwa. Sikulipwa dona, alikuwa na imeitwa interview. Asubuhi Nairobi na Eve Mungai. Then vile nilimjua ni Smith nikaenda kumgotea kumwambia thank you so much kwa kunitumia ile doa alinitumia nikiwa shule.
Yes.
Then akaniambia ukiwa na kitu niambie. Nikaona tuacha nifunguke roho juu kesho Eve Mungai ameniita Nairobi.
Nita Nairobi.
Nikamwambia Smith Boy, Eve Mungai ameniita Nairobi na sina fare. Akaniambia usikupe stress, relax, niko. Ikafika asubuhi tukaenda tukakata gari na Senje Comedian. Vile nilienda tukakata gari kuconfirm kwa M-Pesa nimereceive 5000 from Daniel Wamalwa. Smith Boy alitumia 5K. Na hiyo ni kama ndio mshahara yenye nilikuwa nasema hata ningelipwa kwa show. Nikakuja Nairobi. Nikakuja Nairobi nikafika kwa beshte yangu alikuwa Karen anaitwa Roda. You know mimi lazima ni appreciate, mimi huwa na appreciate watu wenye wananisaidia.
Yes.
Na ni fans wangu, lazima tu kwa live lazima niwashukuru. So nikaenda kwa Roda nikakaa Karen.
Yes.
Niko Karen, Smith baada alikuanga ananitumia do ya kwenda ma interview. Imagine nimekuja Nairobi na Smith ananiambia nisitumie match.
Sasa unamaanisha kwamba tangu kuja Nairobi hujairudi?
Nilikuja hivyo mpaka ni make it, ndarudi ushago na Range Rover.
Ulikuja hivyo na ukabaki?
Nirudi hivyo hey bwana.
Sawa sawa, shikilia.
Nimeona ndio nimeambia watu kwako na pesa. Una once ukiwa na pesa hata ukizaa figure inakubali. But if you don't have money, dem FB sasa tu akiamua kuzaa hivi pa naweza kuwa na kitambi kingine kama ya sub chief. Sasa unapatanga when you have money unaweza unda hiyo tumbo nini. So demu yake ni mrembo, she's so beautiful, very supportive. Juu anasemanga ukiona mwanaume ana succeed kuna kiumbe dhaifu nyuma, yani mwanamke. So unajua Biblia inasema sisi ni viumbe dhaifu. Yes.
Kuna mwenye anasema hapa Shaz na Lonja finest, ambia DMFB aongee Kibukusu. Alafu Isaiah Olomoli DMFB aongee Kiluya.
Kuongea Kiluya si shida but my fan, niko na mafano wenye hadi wako majuu. Mimi siwezi piga Kiluya saa hii kwa sababu pia mafani wangu wanawatch. Nitakuwa nawakosea, wataanza kuniambia ni explain. So anajua mimi ni Mluya na tena Mbukusu. But for me, napenda fan wangu watu wajue because wako live hapo wanasikia kila kitu yenye happen hapa.
Shaz na Lonja finest, but DMFB anasema ukweli, pesa yako ni tamu kuliko ya kupewa. Alafu nani mwingine hapa? Mano Original, uliza DMFB kama ni ukweli anatambua Director Trevor kwa DM.
Director Trevor.
Director But by the way, what's happening between you na Director Trevor?
Director Trevor wa Eve Mungai. Former wa Eve Mungai. Mimi najua wako pamoja. Ni ile tu kaombea kidogo kwa sasa.
Acha mchezo.
Trevor ni best yangu, ni my best friend.
Hivi Mungai na Trevor hawezi kuwa pamoja?
Yes, waliwachana, but for me na watu najua Trevor na kama kuna mambo na kuinuana, Trevor na Eve Mungai ndio waliamka from zero. Wawili walisapotiana mpaka wamemake it maisha.
Na sasa hao walitoka from zero, na kwa nini wewe pia usitafute mtu mtoke from zero?
Mimi nimeng'ang'ana sasa, nimefika mahali mtu akuje tuanzie hapo my friend. Mimi nataka nitafute pesa, tutapatana finali. Umaskini haina trophy.
Unajua mwanaume kama ana pesa anakuwa na kaharufu kengine ka kondoo.
Na sasa swali ni nimekuwa nimekuuliza, okay, kuna mwenye amesema ati kama ni ukweli wao una DM, unataka unini maybe u replace.
SijamDM Trevor, naweza ongea naye wakati wowote. Nilijua Trevor nikikuja Nairobi, hii ni 2 years nikijua Trevor. Siwezi replace Eve Mungai. Hata mimi ukiuliza Trevor anakuambia napenda vile relationship yao ilikuwa because Eve Mungai na Trevor walitafuta utajiri pamoja.
But sasa hii Trevor ako free, uko
Hata hakuna cha kuwa free. Trevor ako free lakini alitengenezwa na Eve Mungai. Wanawake wenye wanatafuta Trevor saa hii anataka kule pesa yenye alitafuta na Eve Mungai.
kuna shida gani wewe sasa ukiDM Trevor mwambie unampenda?
Siwezi mDM, hiyo itakuwa na betray my best friend. Siwezi rudi mara rafiki yangu ametoka. Eve Mungai alikuwa analia machozi juu yangu. No. Hawa watu they deserve to come together. Eve Mungai na Trevor mimi nawaombea. Kukosana ni kitu compulsory kwa ndoa. Mimi nawaombea warudi pamoja. Juu hawa watu walifight na wakatafuta pesa pamoja. Yes.
Nini inafanyika kati yako na Trevor? Wewe unamDM?
Trevor ni friend. Si mDM. Tunakuanga na yeye, tulikuwa naye kwa matanga ya Chira. Tunaongea kama best friend.
Yes.
Yes.
So there's nothing happening between you and Trevor.
Nothing happened. Mimi hakuna siku ndiona best yangu boy amewachana ama ameachwa, niende niingie box. Mimi nitakuwa na betray hiyo dem. Na sasa hivi wasichana wenye wanakimbizana kwa ile box ya Trevor. Wajue Trevor atafanya hiyo, ata pop up na atawawacha. Trevor alitafuta utajiri na Eve Mungai. Yes.
Na by the way, ni nini inaweza fanya tu watu waachane tu yani nini?
Si wambea na mabeste. Kwanza wanaume na mabest friend. Mimi najuanga. Ladies, ukitaka kujua wale wanaitaka mashemeji ndio wanajuanga wewe ni main ama side chick. Juu wanaume wanapendana. Mwanaume anaweza organize hata mwanaume mwenzake, huyo boyfriend yako nyumba aende huko kwake. Na wewe akuja kukalisha hapa kupigisha story ndio usahau hiyo ng'ombe yako. So sometimes kila relationship wape watu hukosana. Unaona? Na sisi tunamaanisha mtu akikosana mumdandie. Yes.